Let's revisit our lead story. President Ruto has lashed out at MPs affiliated to the opposition and who voted against the Finance Bill 2026/27 for misinforming Kenyans on the contents of the bill. The head of state, who spoke in Kirinyaga during the launch of the coffee revival program, accused the lawmakers of frustrating Kenya's development agenda. This comes as a section of Mount Kenya leaders endorsed Kirinyaga Governor Anne Waiguru for a greater role in national politics.
Moments after unveiling a raft of reforms for the coffee sector, President William Ruto shifted attention to politics, launching a scathing attack on the opposition leaders, describing them as saboteurs of Kenya's development track.
Kuna wabunge wanapinga ati hiyo mswada. Sasa wewe umetumwa na hawa wananchi wa kahawa, uende bunge usimamie mambo yao pale. Kwa hiyo bill mimi na sign kesho ambayo wewe unapinga, iko pesa ya kahawa, iko pesa ya mbolea, iko pesa ya kusaidia wananchi wako, na wewe umeenda kuambiwa story na watu ambao hawajui nini inaendelea, wanakuambia ati uende upinge. Hiyo ni kukosa akili ama ni kuwa na akili?
He specifically took issue with more than 40 members of parliament who voted against the Finance Bill of 2026, accusing the group of misleading Kenyans and frustrating government efforts to spur economic growth and fund development programs.
Walienda huko bunge wakapeleka propaganda na porojo na fitina. Wakaenda huko bunge wakasema, oh, katika hii bill iko maneno ya kuweka ushuru kwa mambo ya rent. Wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa kujibu. Wakaenda huko wakaenda kusema katika hii bill iko ushuru kwa mambo ya mashamba, wakaulizwa ni kipengele gani, wakakosa.
And in what appeared to be an early show of political positioning in the Mount Kenya region's political landscape, a section of leaders accompanying the president endorsed Kirinyaga Governor Anne Waiguru for a bigger role in national politics.
Nilisikia rumors kwamba iko siku huyu anaweza kuwa president. Sasa nikasema after 2032 huko mbele huko baada ya Kindiki, Mheshimiwa Kindiki, nikasikia anaweza kuwa president, nikasema sasa wacha pia mimi nikaribie karibie hapo.
And as the clock ticks to the 2027 general polls, the move and a string of other such endorsements are now fueling speculation over future political alignments and the composition of President Ruto's 2027 campaign team.
Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu? Mtu ambaye hana maono, hana sera, hana mpango, hana agenda. Ati ile kazi kubwa akili yake inafika ni kuniita Kasongo na kusema one term na kusema must go. Sasa hiyo ni mtu ambaye atashindana na kweli na mimi?
John Kahiro for Prime Edition.